Kwani jambo baya hili ndugu zangu?
Hatari na ubaya.
Si jambo jema.
Jema.
Yeye atapata chake, mie changu, bi mdogo chake, wewe mamkuu chako, tatizo nini?
Umeona eh?
Kila mtu mwenzangu afina chake.
Habari.
Vifo vyenyewe mkononi saa hizi.
Akitoka huyu mie.
Nani? Wewe ushamwona na faidi huyu? Namsuka na mbundika hapa mimba kibao mwenye lete yenyewe.
Ndio hivyo kubundikwa dada ninapotaka mimi.
Ah.
Wewe hujamuelewa mamkuu,
Ndio nakuona.
Eh.
hujamuelewa. Nini? Yaani kila mimi unachotaka kunifanyia na yeye umfanyie. Mimi mwenzako wa mwisho.
We nawe.
Yaani dadangu kama nakuona, tungekuwa majirani au tungekuwa wapangaji, naona ungechagua kuwa mke mwenzio. Maana kila anachotaka kufanyiwa na dada nawe mle mle. Haya basi tubadilishane kuwa wewe wa mwisho.
Kichwa nitampiga na sanua mimi huyu. Ah.
Haya nisuke mama yangu, wewe shoga yangu, dada yangu.
Unaweza kubundika bundika.
Nisu.
Mimba tele. Ah? Mimba kibao.
Haya tena.
Sasa hivi gari kupata. Kwa pale.
Ndio subiri kwanza mjomba, subiri.
Sasa mjomba nisubiri mimi muda unakwenda.
Ndio unisikilizie mimi, si nimekwambia unisubiri kidogo, kwani wewe umepata nini?
Mjomba mwanzo nimepita kwenye nije baadaye. Sasa tena unanisubiri.
So si ndio hivyo mjomba, ikala miaka mingi bitile ndio nimeshakuelekeza, si swala kupilika tu, niko katika mishughuliko.
Sasa muda mjomba, muda si ndio ule niambia nije.
Wote ndije tumemaliza vita. Habari ya kidogo mjomba, nisubiri kwanza mjomba, mimi si nipo kazini kwanza.
Sasa mjomba nachelewa shule mjomba.
Tulia kwanza, namalizia gari ile hapa, sina malizia mara moja tu, nisubiri. Mbona kwa mjika mjika tu, unataka shilingi ngapi kwani unataka?
Nafanya ile mtihani si niambia nije muda ule muda huu hapa.
Ndio umefuata hela kabisa.
Eh.
Tulia kwanza sasa, mimi nakuletea.
Sasa mjomba si 1000 mjomba, si nikwambia nakula 1000.
Kwani shilingi ngapi unataka? Sasa hii hapa ndio nampa mama Amina tu mara moja. Sasa nikishamaliza wewe nakuletea.
Mjomba mwanzo umeikuta nimekuletea.
Sikiliza, nisikilize mimi sasa mjomba wangu, unafanya kivipi?
Sasa wewe umeniambia mwanzo.
Kwanza unisubiri huo mwanzo ukae hapa.
Sasa ni mwanzo si nimekusubiri wewe mjomba, sasa hivi naona nisubiri tena sasa.
Pole mama. Pole pole pole. Pole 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 mama. Taratibu taratibu. Ndio nzuri kunywa bwana. Ile dawa ilikunywa. Jikaze, msikia? Utapona tu mamangu, usijali. Msikia? Haya ni maradhi tu ambayo ukia Mungu mnafika. Shikamoo mjomba.
Baba, hujambo?
Pole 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 mama. Pole mama, taratibu. Taratibu, sikia? Utapona, usikohoe sana. Jitahidi tu utapona mamangu. Pole. Pole.
Vipi kwanza huyo? Alikula jana?
Jana alikula lakini akatapika baada ya mafunda mawili tu ya uji akatapika.
Dada, vipi hali, unaendeleaje?
Pole mama.
Dada, sijali dada yangu, jikaze tu. Utapona, umesikia? Na dawa vipi zile alikunywa?
Dawa alikunywa hata leo mchana nimetoka kumnywesha muda si mwingi.
Dada nisikilize, umesikia? Wewe usijali sana, utapona tu. Umesikia? Usisikilizie sana huo ugonjwa tu, watu wote waliumwa. Na Mungu wa Isaka ndo Mungu wa Yakobo. Wewe utapona tu, wala usijali, umesikia? Wajitahidi tu kila sana ndio hivyo. Ndio jitahidi hasa, umeshanielewa? Yaani ujitahidi umkazanie, uhakikishe anakunywa dawa, uhakikishe tena anakula. Huyo ndo mama yako hasa.
Anakula, anajitahidi kula hivyo hivyo.
Mjomba, sikiliza nikuelekeze, wewe utamnunulia matunda, umeshasikia? Na umfanyie kidogo nini, sasa umeongezee pale.
Haya mjomba, asante sana. Haya.
Umsikilizie.
Ah, mjomba.
Sasa utoke hapo ufanye michezo yako tena kwenye pilika pilika utagombana na mimi.
Utarudi baadaye.
Mimi narudi sasa, si ndo nimeganga hiyo natafuta nyingine.
Haya, sawa.
Chanel.
Sawa, nimekuelewa.
Ndio hivyo.
Mama, nakununulia matunda gani? Nakununulia matunda gani? Machungwa. Ah. Sasa basi ngoja nikuache mara moja nikakufuatie. Ngoja nikuache hapa nikakufuatie mara moja hapa. Haya, sawa. Taratibu. Nakuja sasa hivi, unasikia? Machungwa na nini? Eh? Ah, nakuja sasa hivi.
Pesa kabisa. Na leo ndo nimekuja kwa shari kabisa. Kwa sababu kuna vitu vingine sio lazima mtu mpaka uambiwe. Nyote watu wazima mnaelewa. Hasa mnapogombania hizi mali hii mirathi nyewe mnahusika. Kitu gani kinakufanya ninyi hii mirathi muone kama ya kwenu? Nyie ndazi mwenye mnachukua mnamfanya dadangu mimi anaumwa. Dadangu mimi anaumwa kwa sababu ya puzi wawili tu nye. Nyie mnajidawama mnayo magani nyie. Mmeenda kuja kuchukua mali. Ikala miaka mingi bitile. Ikala miaka mingi bitile dadangu mimi tangu mtoto alikuwa anaelewa. Mama noni na mwana noni. Ikala miaka mingi bitile walijenga nyumba pa mtoto alilala hapo. Mimi ndo shahidi kama mjomba mtu. Nye mnang'ania hizi mali mnade watu wema. Nye mna wema gani? Ndo mtoke nje sasa. Kude Simba ndo nimesamwa ndo naongea. Nakwambia ni kabisa. Mdogo wangu anaumwa hapa atamsomesha nani sasa? Atamsomesha nani na kuuliza ninyi? Nye mnajida mna wema gani? Hata simu tu nye. Mmetama pakijenga mna vimba vimba tumbo tu. Hiyo liba ukisikia liba sasa ndo hiyo. Unachungulia njoo huku sasa. Mimi sio kama nina nguvu, yani yote nimepata mwongozo kutoka kwa Mungu. Mungu ndiye ananisimamia mimi. Hakuna chochote mtachoniweza, mwezi kunioga, mwezi kunidunda, kunibuligita. Ndio nakwambia ni kabisa. Nakwambia ni kabisa ndio mtoke huko ndani. Nye mtaniweza nye. Mtaniweza, mnajua kitovu changu kilikoangukia nye, mnaelewa? Kitovu changu kilikoangukia kwenye mizimu ya koleo. Mungu chalombeza Mungu igaluse ndo nakwambia ni kabisa. Tokeni ndani ndo mnione mkude Simba nimeshafika. Ama mambo atake mwenyekiti wa baraza wa serikali ya mitaa. Mungu ndo ananisimamia mimi. Umeshaelewa?
Kwani kuna nini?
Kuna nini kwani?
Nauliza kuna nini?
Ndio hivyo kwani kuna mtu asiogopa
Eh?
Wewe Chapombe unasemaje wewe Chapombe?
kupigwa? Nakwambia nini kwa kuna nini wewe unisikie ninapoongea mimi? Unisikie ninapoongea maneno yote na maana kama ni apologize.
Wewe ndio uliolewa ndani?
Wewe kwani unasemaje?
Kaolewe nani sasa?
Ndakuuliza ulikuwa unataka kuolewa?
Mimi walewe kama mwanaume sasa nitaolewa vipi?
Wewe ulikuwa unataka kuolewa nakuuliza ulikuwa unataka kuolewa? Mimi sijui kama wewe mwanamume, uko kwa mwanamume mbona unaongea mambo ya kike?
Wewe unatakaje?
Nakwambia nini yote mnaoleta hizi ni shoba mdundiko tu.
Sio kama mdundiko wewe, hebu sogea uone kitu nakwambia.
Unasemaje?
Asogee nani sasa?
Sogea.
Asogee nani?
Uchawi kitu gani? Wewe unajua uchawi wewe?
Sikiliza nini nikwambie ni kitu.
Kitu gani?
Nitakuvuta ndio nakwambia ni kabisa wewe.
Wewe unasemaje?
Siogopi
Unajua uogopi wewe.
Ngoja, wewe unasemaje?
kitu, siogopi kitu.
Nitakupiga basi.
Wewe unasemaje?
Siogopi kitu.
Mwache, mlete.
Siogopi kitu njoo. Mimi naogopa kitu.
Wasikilize nini nikwambie nini?
Wewe uta masuala yako ya ajabu hapa.
Nyamta mtakuja kunielewa.
Sogea tena, sogea tena.
Sikia nikwambie sister, huyu anatafuta sisi lawama.
Ndazimu.
Na kama anatafuta sisi lawama, lawama ataipata. Twende huku. Na ningempiga.
Una lolote na umeshindwa kumpiga mwanamume mwenzio kwa sababu gani?
Mimi ningempiga kweli kweli.
Kwani kumpiga sasa?
Polisi, naogopa polisi. Nipeleke polisi nyumba niiache. Hem, twende.
Alafu tunamwona shemeji yako anachotufanyia. Anatuletaka kake Chapombe yule.
Huyu nitadili naye mimi mwenyewe, twende.
Unaona shemeji yako anachotufanyia?
Najua. Wewe twende. Ta masuala yake ajabu ajabu hapa. Yaani mimi ningempiga mimi. Tamka masuala, mimi napiga. Oh, ta masuala ya ajabu.
Asa ndio kimya kimya. Ukisikia kimya kimya kama Vietnam ndio hii sasa. Watania naomiza sasa. Watasi mwenyewe wanaleta mambo yake kabisa. Takupigana mawa.
Wataka vita mawe?
Vitama na nikasema.
Eh? Wataka vita mawe?
Don't kwambie ni.
Nasema wataka vita mawe?
Wewe si unataka mawe.
Anataka mawe?
Unataka mawe.
Ha?
Si unataka mawe.
Anataka vita mawe? Eh?
Nataka kama nani?
Wataka za mawe?
Na nimeshakwambia ni.
Unamwona huyu? Mishapiga walevi watatu wa kiume na wanawake wawili.
Wewe si umpate chochoroni, mpate chochoroni kule kule bwana.
Nimfuate chochote?
Ndio kampiga kule kule, unamuogopa yule.
We mawe.
Mawe kitu gani na wewe bwana?
Wewe unajua mawe.
Kwenye familia anataka watoto wa kiume, wewe si ukoje?
Polisi, sikiza.
Bana.
Polisi wenyewe wanaogopa vita ya mawe. Chezea mawe. Mimi ningempiga mawe, ningempiga. Mimi napiga mawe. Mimi narusha mawe mimi.
Mama, shikamoo.
Hey, mwanangu karibu.
Shikamoo. Asante. Asante.
Karibu mwanangu.
Haya.
Ah, asante baba. Jamani nzuri mwanangu za nyumbani. Ngoja kidogo. Kidogo tu.
Acha tu.
Ah.
Usihangaike.
Jamani leo umekuja mwenyewe.
Za siku.
Nzuri mwanangu za nyumbani.
Safi.
Jamani.
Hujaja nyumbani kwangu siku nyingi. Nikakaa nikawaza hapa nilikuwa ofisini, ikabidi nipige simu nyumbani. Leo mama amekuja ajaja. Nikaenda hadi pale unakufanyia biashara.
Ofisini.
Ehe, ndo amenielekeza.
Maskini.
Nikamkuta huyu mtoto hapa ndo akanileta.
Nashukuru mwanangu kwa kunikumbuka jamani.
Yaani vipi?
Mimi si ndugu yangu kama nilivyokuambia kipindi kile. Sijisikii vizuri, basi ile hali iliendelea. Kidogo sasa hivi nashukuru. Lakini nilishika homa. Ilikuwa ni kila kiungo kinaniuma.
Pole.
Maumivu ya kazi.
Pole.
Lakini sasa hivi nashukuru naendelea vizuri.
Naona hujapungua sana.
Mimi najiona mwepesi kidogo.
Nikasema kuna kitu haiwezekani. Hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani nimepanga chumba kimoja. Oh! Njoo!
Nitakuwa nakuja tu kukusalimia.
Ngoja aje wewe kwa tena juisi. Mwanangu jamani.
Mi wala inataja ya juice.
Uondoke bila kunywa hata juisi jamani.
Haina haja. Yaani.
Njoo mwana mgeni wangu.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Safi safi.
Mnajuana?
Mimi namfahamu huyu. Dunia ndogo namfahamu najua.
Karibu sana.
Asante.
Sasa alikufanyia ubaya leo si aibu hii?
Yaani.
Mama, ile siku ambayo tulipata matatizo na Jumbe ni huyu dada ambaye alinisaidia.
Na ndio maana alisema kuna dada amenielekeza kuwa maradhi yanatibika.
Yaani dunia ndogo.
Jamani. Mwanangu asante. Ni mtoto wangu huyu.
Hamna shida. Ndio huyu.
Karibu sana sasa.
Haya, asante.
Mwanangu huyu mteja wangu wa miaka. Tangu nianze biashara yangu ndio niko naye.
Karibu sana dada, hapa ndo nyumbani.
Asante, asante.
Maana siku zile nilikwambia karibu nyumbani. Leo umekuja mwenyewe.
Leo nimejileta.
Ndio.
Nimekuja. Jamani mama siku nyingi kuna mtoto ndo amenileta hapa. Haya.
Mama. Au viazi naona kama vimeingia maji, mvua ilivyonyesha.
Hii mpaka vioshwe vianikwe.
Sasa naona kama vitaoza ningevyanika.
Kweli. Viweke tu hapo nitaviosha baadaye.
Utaviosha.
Sasa chukua kama vinne au vitano uvioshe mchemshie dadako.
Mimi?
Ngoja kuchemshie bwana.
Mimi niko sawa. Kweli nimetoka ofisini tu mara moja.
Na kuchemshia tu, moto upo tayari.
Amna wala usijali, nitakula siku nyingine hapa nyumbani.
Haya.
Haya. Basi viache nitaviosha.
Basi. Basi mama, basi.
Niletee maji ya kunywa basi japo dada.
Niko sawa kweli, niko sawa.
Bwana.
Haya.
Haya.
Asante.
Nimekwambia kununulia juisi umekataa. Maji pia.
Niko sawa. Yaani nilisema nije tu nikuone mara moja. Maana nilikuwa nimetokea tu ofisini. Sasa nilivyopiga tena leo nyumbani wakasema hujapitisha.
Haki Mungu. Sijafika.
Nikasema kuna kitu.
Nashukuru mwanangu, nashukuru sana yani.
Wala usijali.
Umenijaza moyoni mpaka ukaja kuniona.
Usijali.
Haya, asante.
Ubinadamu. Basi mimi ngoja nikuache.
Kwa hiyo ndo naenda ofisini.
Narudi.
Haya.
Nitakuja tu kukuona.
Hapo si unafika peke yako sasa hivi.
Nafika sasa.
Basi karibu sana.
Hata popote.
Time yoyote mwanangu njoo.
Haya. Sasa kwa hiyo chukua hii hapa. Sawa. Ila mlipata vipimo vya dawa anazotumia?
Hapana. Yeye huwa kuna dawa fulani huwa anatumia mama.
Lakini sio vizuri mtu kunywa dawa bila kujua tatizo. Yeah? Najua wanakuwaga wabishi, lakini ingepaswa aende hospitali kubwa akachekiwe ili tujue kile hicho kifua kina matatizo gani. Ili hata akinywa dawa sio kwamba yani anazuia tu kwa muda mfupi, ni kwamba anatibu lile tatizo. Tunajua kwamba tatizo ni nini na analitibu.
Sawa basi.
Sawa.
Sawa, nashukuru. Yeye hata mwenyewe huwa nikimwambia huwa anasema tuna nitakunywa tu dawa nitapona.
Dawa. Najuaga wazee wetu walivyo. Sawa.
Sawa.
Haya, utamsalimia basi.
Sawa.
Karibu.
Mwanangu nashukuru. Kwa hali ile unanikuta nayo, nashukuru sana.
Kwa sababu daktari alipopima vile vipimo nikaonekana TB. Na baada ya kuanza dozi, najisabia sasa hivi mzima.
Pole.
Asante sana.
Usijali utapona. Lakini hata hivyo si unaona, afadhali tulivyowahi tumejua.
Ni kweli.
Yaani tumejua tatizo ni nini afu ndo tunalitibu.
Yaani nashukuru kweli mwanangu.
Usijali.
Sababu nilikuwa siwezi kula. Nikisikia harufu ya chakula mimi natapika.
Pole.
Jamani.
Pole.
Na kibaya zaidi nilichoambiwa sasa hivi nisifanye kazi ngumu. Kazi za moto hazitakiwi.
Umeona mama, moto una matatizo. Ule moto unavochoma samaki ndio umekuletea tatizo hilo. Moto sio mzuri.
Mbaya sawa mwanangu, lakini sasa nitafanyaje? Maisha yenyewe yetu haya kuungaunga. Nisipojishughulisha nafanyaje? Mimi visamaki vile vilikuwa vinanitokea na bado nishazoeleka. Wewe ukae tu hivi nyoshe miguu mwanangu, hivyo dunia hii mimi ataniangalia nani?
Kila mtu mama, asikwambie mtu, kila mtu maisha magumu.
Sema hivyo mwanangu, hujui maisha yangu. Maisha magumu kawaida, lakini mwanangu,
Unalalamika sana, kwani ni nini? Nini tatizo?
mimi mwanangu niliolewa. Nilikuwa sijui shida. Naishi vizuri na mume wangu. Tumebahatika tumejenga nyumba yetu kubwa tu.
Mlijenga na nyumba.
Na bahati nzuri nikapata mtoto mmoja wa kiume. Lakini unajua tena Mwenyezi Mungu, sisi wote wapita njia. Bahati mbaya mume wangu akafariki.
Pole.
Mwanangu, baada ya hapo mwanangu, hukuwepo, lakini malaika yako alikuwepo. Wifi. Wifi.
Kwani mpaka nikutazame? Ukiongea hivi mimi sina sikia jamani.
Mama, mimi nilikuwa nasemaje? Naona sielewelewi humu ndani.
Usichokielewa we nini?
Kwa sababu jana nimeona shemeji na wifi mkubwa akipekua pekua kabatini.
Kabati gani?
Sio chumbani kwangu.
Si chumba cha kaka yao, kuna tatizo gani hivi? Kwani kuna ubaya hapo jamani? Si chumba cha ndugu yao. Wao umeingia chumba cha mtu baki.
Hakuna ubaya, lakini
Lakini ni
naona mapema mno wifi yangu, hata 40 bado.
najua 40 wifi unaongea. Na maana wewe ndio una uchungu sana kuliko sisi eh? Labda tulikuwa twende tukatangaze, maana matangazo ya vifo redioni, kwenye magazeti, kwenye video humo. Au tukupigie na upato tukwambie jamani ndugu zake marehemu anaingia chumbani ndio hapo mwake.
Sasa ngoja wifi. Hati ya nyumba hakuna. Hati ya kiwanja hakuna, eh? Na wakati wao ndio walipekua, tusemeje mpaka hapo?
Sasa kwa hiyo wewe ulitaka upewe taarifa, tupige kibati nani kibati au tukatangaze kwenye redio, maana matangazo ya vifo. Wewe ushawakuta, ushawaona, ndio ushajua. Na hiyo 40 sisi ndio wenye ndugu mama. Wewe kaka yetu unamuhusu. Humuhusu ndeo wala shikio. Wewe tumekukuta, tumejuana ukubwani, una meno yako 32 na meno yake 32. Nini tena ndugu yangu?
Chiko.
Dada.
Nini?
Asijui, haya mwambie mwenyewe.
We, nini? Nini tatizo kwa huyu mtoto? Unaambia nini mtoto?
Anataka kukitia jicho tu hiki kisamvu basi.
Aya, niambie. Niambie basi mimi mkubwa mwenzio tuelewane.
Naulizia kuhusu 40 bado, sasa naona
Anaulizia 40 bado. 40 ya nini? 40 ya nini? Za mwizi au? Nakuuliza wewe. Alafu wewe sio kama sijakusikia toka mwanzo, ninakusikia ndani. Sasa huyu ni mtoto mdogo mno, hafai kuambiwa. Nikabili mimi mwenyewe, si chumbani, sije nimeona, si unafanya nini? Wewe. Wewe unaona utakuondoka. Sasa sisi hatuhusu ule ndugu yetu. Sisi na wewe, nani mwenye uchungu? Tumelala tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Wewe ndio una uchungu sana. Ah, wewe tokee huko. Afu 40 za mwizi. Hati za nini? Nataka tangaze basi redioni. Eh? Nakuuliza wewe, ongea na mimi gumegume liloshindikana na mtume mkubwa mwenzio. Sio nakuja kuongea na mtoto mdogo namwambia habari hizo. Sawa? Afu nikikuangalia bado unalipa. Unalipa wewe unaweza kwenda kuolewa kwingine. Sisi tumekosa ndugu yetu.
Ndiyo.
Wewe una nini ulichokikosa? Kaolewe huko bwana, bado unalipa. Bado unapendeza. Nini? Na msiba.
Elia nini? 40 ni mume. Kwanza zako mtokee mimi hapa. Mjinga mkubwa wewe. Kufiwa umefiwa wewe. Sio, si hatujafiwa. Hatuna uchungu. Sisi ndo tumezaliwa baba mmoja mama mmoja, tumelala katika tumbo wote pamoja. Wewe una uchungu, wewe umekwenda tunaweza kuolewa na mume mwingine. Bado unalipa, nenda katafute mume huko. Kwenda na wazimu. 40 za mwezi. Chikwe. Popo kisangu mdogo wangu kimeiva hicho.
Oya ah, hata sitaki.
Utainywa ikiwa baridi, tutakupozea afu utainywa ikiwa baridi. Puuzi mkubwa wewe.
Aniache mie bwana we.
Na uvue kilemba tuwekea ukuba tu bure hapo. Kilemba cheusi.
Kuvaa nguo nyeusi aonekana na mahaba sana.
Opoa mdogo wangu, opoa mdogo wangu.
Mwenzake tushamuelewa.
Opoa kisangu mdogo wangu.
Tushamuelewa bwana we.
Niambie kwamba unauliza kwa nini watu wanagawana hizi mali. Sasa labda nikuulize, wewe ulikuwa unatakaje?
Ni kweli mimi nimemuuliza wifi. Lakini nimemuuliza kwa sababu shemeji yangu. Naona mimi sielewelewi, 40 haijafika, mnaingia chumbani kwangu, mnachukua kila kitu, eh? Hati ya nyumba sioni, hati ya kiwanja sioni, sielewi chochote. Eh?
Ulimuuliza ndio. Wewe unatakaje? Labda tujue anatakaje.
Hapo na mjinga huyo. Ngoja alimuuliza nani? Kamuuliza Kichiko kakiuliza. Kana kumuuliza Chiko anaelewa nini? Chiko mtoto mdogo ndo mkutana ndo anamuuliza. Lakini si vipi? Ana akili sawa.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje?
Ninachotaka mimi kama kitu kinagaiwa sawa, lakini sasa na mimi mke wa marehemu amenipa fungu gani? Eh? Naona yeye mnagawana, mimi sijashirikishwa na wala siambiwi chako hiki hapa wala mmenipa fungu gani?
Wewe ulikuwa unataka uweke fungu gani?
Unaniuliza kuwa unipe taarifa kama nani wakati ni mke wa marehemu. Vitu viko chumbani kwangu, eh? Mnapekua kabatini kwangu bila taarifa.
Alafu usipende kujiita wewe mke ila hali ndoa yenu sisi hatujaiafiki. Unajiitaje wewe mke na kati sisi ndoa yenu hatujaiafiki? Uliona wapi Muislamu aenda kwa ndoa ya Kikristo? Eti anaenda kufunga ndoa bomani. Wewe kipindi nyinyi mnafunga ndoa, mlituona sisi huko kanisani? Je, naona nakuuliza uliniona mimi?
Sijakuona.
Ulimuona wifi yako? Kwa nini unajiita wewe mke?
Hata kama shemeji.
Nakuuliza nijibu, uliniona mimi?
Sijakuona.
Ulimuona nani wifi yako?
Sijamuona. Lakini si mnajua kaka yenu alikuwa anaishi vipi kabla mimi. Na baada ya kuingia mimi kuishi naye nikawa tuko vipi katika maisha yetu.
Unajua anachotambia? Huyu ana anachotambia, anatambia kinani nani? Hiki kinani chake hichi kimoja hicho kitoto chake kimoja. Ndio anakifanya ngao. Sasa kama anakifanya ngao hicho kitoto, tuletee tumlee wenyewe, kama umeshindwa kumlea isiwe shida.
Kama umeshindwa kumlea, mlete hapa, tutamlea. Lakini swala la mali huhusiki na mali hizi hata moja.
Sawa, nimeelewa. Pamoja kwa ndoa, katika ndoa yetu nyie mkushuhudia au hamuitaki sawa. Lakini kumbukeni kabla ya kaka yenu kuwa na mimi, alikuwa na maisha gani? Sikuwa naishi nyumba ya kupanga. Lakini baada ya kuwa na mimi kaweza kupata kibanda hichi na kukitengeneza kikafikia hatua hii. Leo hii yote mwakumbuki, mnaona mimi mbaya, mnanisaliti na kuninyima kila kitu.
Wewe bwana, sikiliza nikwambie. Sawa, hizi mali wewe hazikuhusu. Tuache sisi wenyewe tugawane tunavyojisikia kujigawanya, kwa sababu hizi mali ni za ndugu yetu sisi. Sawa? Kwa hiyo wewe kama una uchungu sana, unajisikia kabisa uchungu, mfuate mtu wako.
Tena analipa. Analipa, ana uwezo wa kuolewa popote huyu. Analipa. Bado mzuri. Bado unapendeza. Nenda bwana. Kuna jipe kakangu?
Hamna jipya hapa.
Hamna jipe. Unataka?
Mimi ngoja nikatafute zangu sigara bwana. Kama una uchungu sana mfuate mumeo.
Umeona? Wege. Marhaba za asubuhi.
Shangazi. Mimi niko na maongezi na wewe kidogo.
Ongea tu. Ongea, mimi nafua hapa. Na cha kufua tuongee. Ongea, mimi nakusikia.
Shangazi,
Nakusikia.
mimi kuna jambo ambalo linanitatiza kiukweli na kutoka moyoni sielewi.
Kipi?
Shangazi, sio kwamba ufahamu, unafahamu kila kitu, ila tu unataka sio ni nini, hata sielewi, lakini unafahamu kila kitu kinachotokea humu ndani. Lakini mkae mkitambua kwamba hicho mnachokifanya sio sahihi.
Tunafanya nini? Sasa ueleze tunafanya nini?
Shangazi, mnajua mnachokifanya, lakini mkae mkikumbuka kwamba yule ni mama yangu.
Sasa nani aliokataa? Hatujakataa kama yule ni mama yako, yule kakuzaa wewe, kanzaa mimi? Mimi hajanzaa. Yule ni mama yako sawa.
Sasa hata kama sio mama yenu nyinyi, ndio mumtendee maneno ambayo hayampendezi.
Vipi?
Mnamchukia, mnamnyanyasa.
Tunamnyanyasa kwa lipi? Fafanua.
Mali, nyumba hii na shamba lile.
Mali gani? Hana haki.
Ah.
Hana haki. Hapa hana mali, hana nyumba, wala hana shamba. Haki yetu sisi ndugu wa marehemu kaka yetu. Nyumba yetu baada ya kufa kaka, warithi ni sisi ya shamba na nyumba.
Hii.
Mama yako hana haki yoyote. Anaweza kwenda kuolewa kwingine akatengeneza nyumba. Labda tukifa sisi wote ndio utarithi wewe mwanawe mmoja, nguru mmoja mbishi we mshenzi.
Eti, ha, shangazi. Shangazi, unajua unafurahisha sana.
Unasoma?
Unafurahisha, I swear. Kwa sababu yaani shangazi leo unasema mali hii ni yani mama haimuhusu inahusu nyinyi. Ni mali ya mama na marehemu baba basi. Lakini shangazi nyinyi haiwahusu.
Baba yako sisi wakati anachuma mali hii yuko mgongoni kwangu. Kachuma na mamako. Sijaona mimi baba akafe efu watoto warisi au mke arisi. Hakuna. Ndugu kwanza. Ndugu wa marehemu ambao ni kaka zake, dada zake ndo anarithi, alafu watoto baadaye na mama yao.
Wewe shangazi. Eti
Endelea sana kusoma. Tafuta mwalimu.
unajua shangazi, vitu vingine vinachekesha, vinachekesha sana sana, vinachekesha. Sio kwangu tu, kwa mtu yote akisikia vinachekesha. Wewe umeona wapi ile swala?
Umeona wapi nini? Ndio inavyokwenda kidunia.
Umeona?
Sasa mamako ana haki gani hapa?
Ana haki kwa sababu yeye ndio alijenga na mama, yeye ndio alijenga na baba. Hii mali mmekuta shangazi.
Asubutu nimebeba mifuko ya simenti, msingi wa nyumba hii unaanza mimi mwenyewe, ushauri wote wa kujenga nyumba babako nampa mimi.
Ha!
Umempa wewe? Baba yako sisi wakati anachuma mali hii yuko mgongoni kwangu. Kachuma na mamako.
Sasa
Wakati anachuma mali hii yuko mgongoni kwangu, kachuma na mamako.
anasema wameona ndio wamejenga mama. Shangazi.
Umeona wamejenga wapi? Kwani wakati anajenga mimi si nilikuwa nampa akili?
Ah.
Ha nini? Unasoma? Toka. Toka noni. Sisha kuja kunivunjia adabu, lakini siku mtakayoondoka na mamako ndio utakapojua. Ondoka bwana.
Mimi naondoka lakini mimi nilichongea
Wewe na nini kigugumizi kitupu una chako hapa?
mnadhulumu watu. Shangazi mnadhulumu.
Dhulumu nini babako? Babako kafa kakimbia ulisi. Kafa kakimbia ulisi babako.
Na sikazi shangazi, mimi nakwambia sikazi, nyinyi mmetaka baba afe na mmeomba nyinyi ili
Mtajua babako kaondoka mapema kakimbia ulisi. Sisi hapa tumebaki na ndo halisi sisi.
kimbia ulisi.
Wewe mpaka tufe wote ndio utalisi mwana Isaya we.
Eti mpaka tofauti ndio utalisi. Hii yake yenu nyinyi. Sasa ndio alijenga na baba.
Haujenga na baba. Wewe afu wewe mtoto wewe mbona jeuri wewe umezaliwa vitu umevikuta toka hapa.
Sio mmezaliwa, sinajua na kinachoendelea.
Wenda wewe. Wewe unajua hata nilivyochumwa chumwa hapa. Nimebeba simenti mimi hapa.
Nyie mmekuta, si mmekuta.
Nimebeba mifuko ya simenti hapa. Mama yako anaolewa, nyumba hii hapa kakuta msingi.
Mmebeba
Wewe mjinga nini?
amebeba mafundi sio wewe, wewe fundi.
Mafundi nini?
Sasa taibu uone wewe ulikuwepo wewe.
Aibu gani? Wewe mshenzi wewe ulikuwepo wakati inajengwa hii nyumba?
Ulikuwepo shangazi. Sasa kwa nini unaniongopea?
Mbwa mwitu we.
Mnakaa dhuluma.
Na kuongopea dhuluma dhuluma nini?
Ah, mimi nakwambia shangazi aondoki mtu.
Mtaondoka mchana nakwambia kuzimu kuna nyota na mtaona kama sio mimi mkuu na nitaongoza majeshi yote.
Sawa. Sawa.
Mshenzi we wa tabia we. Ndio maana ukakosa kimo hivyo mshenzi mkubwa we. Kwenda huko. Hivi vitoto vina shida, naweza kuua mtu. Mbwa we kasoro mkia. Na mama nini?
Wewe njoo njoo njoo. Njoo. Njoo hapa. Kaa hapa. Fikia tu unataka kuongea na mimi ukiwa umesimama.
Hamna, hapana.
Unajua umekuwa eh? Ah, niambie wewe jana kilichokufanya ni nini mpaka ukamkosea adabu shangazi yako?
Mbona sijamkosea adabu?
Yeye mimi ameniambia jana umemtukana sana. Kisa maamuzi tu tuliyoamua.
Unaweza kumtukana shangazi yako wewe?
Hamna, hapana.
Sasa wewe unalifahamu nini juu ya hili? Ha?
Mimi mbona nafahamu
Unafahamu nini? Mimi nani yako?
ba mdogo,
Sasa wewe umefikia hatua ya kumtukana shangazi yako, unapata wapi jeuri hiyo? Unamtukana shangazi yako? Unamtolea maneno, umefikia hatua kumtolea maneno shangazi yako? Yeye alikuja tu hapa. Na kilichomleta hapa yeye aliolewa tu. Fikia hatua unamtukana shangazi yako, unamtolea kibesi.
lakini ba mdogo yule ni mama naye ni mama yangu.
Na mimi yule ni kakaangu alifariki. Kwa hiyo yeye hahusiki chochote na mali hizi. Chochote. Swala lako unaletea letea watu dharau, unaletea letea jeuri, unakaa unatolea tolea vibesi. Unaweza kuona kibesi cha kumkolomea shangazi yako hapa. Na sisi yeye hatujamfukuza hapa. Sasa yule hapa kilichomleta ni ndoa tu, kwa sababu tu aliolewa. Lakini kuhusiana na mali hizi yeye hahusiki. Anaenda. Kuna watu wanataka kujifanya na maneno maneno. Kwenda bwana. Watu jeuri hapa. Jiona umekuwa wewe. Kana tukana wakubwa, unapata pawa kutukana wakubwa. Allah. Nitukane mimi uone. Mfanye fyoko juu yangu mimi uone nilichokufanya mimi.
Mama Noni, nakusubiri wewe hivyo hapa na safari zangu.
Mie hivi. Be.
Haya. Na maagizo. Takiwa kusanye vyombo vyako. Utoke chumba hiki uhamie chumba kile kule. Cha baadaye chumba kile msalani.
Kwa nini?
Aka. Mimi siko kwa ajili ya maswali. Ila tumekuwa maagizo nimekufikishia. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni utekelezaji tu. Utekeleze, utoe vikorokoro vyako uhamie kule.
Sina maana kwa polisi, isipokuwa nauliza kwa nini, kwa sababu nijue. Chumba hiki tangia marehemu, tangia uhai wa marehemu mume wangu, chumba hichi nakaa mimi na yeye. Leo hii mume wangu amefariki, nitolewe kwenye chumba hiki nikae chooni kule.
Chumba chetu na mwenzio nani? Chumba cha kaka, kaka katangulia mbele yake. Aya basi, kama unataka kujua anakuja kuingia kaka. Anahamia kaka. Yule kaka mkubwa au kaka mdogo?
Jamani. Huyo kaka yeye aende kukaa kule chumba cha uani.
Bibi, maswali nimekwambia siwezi. Nimefikisha ujumbe, unatakiwa utekelezaji. Kwa hiyo maswali mengine siyaelewi. Hiki chumba cha kaka yake, we chako. Chako umetoka nacho kwenu hiki. Si umekikuta hapa? Tena hapa kimekuwa chako.
Hata kama sisi tuko nacho kwetu, lakini mimi si ndio nimemwanzilisha mimi na mume wangu hapa. Tukae nyumba. Na isitoshe vyumba vyote hivi viko nafasi. Mbona aingie huyo nani kaka yenu jamani mpaka chumba changu mimi?
Bibi Pumu,
Hivi nimewakosea nini?
nilichopewa nimefikisha, usinipande kichwani. Akiongea mama mkuu hapa au bi mdogo au kaka uongee, nikiongea mimi nitakuntia nziwa kinywa. Samahani, tumiagi nguvu. Salamu ndio hizo. Nahitajika utekelezaji. Unashindwa kukaa chooni kahama hama.
Chuki, chuki. Kila siku chuki juu yangu mimi. Nimekosa nini jamani? Bora mwenzangu atangulia meza yake kuliko mimi.
Wewe mwenye akili nyingi. Wewe mwenye akili wewe. Unaenda wapi wewe? Hebu rudi huku. Hebu rudi hapa. Wewe unajifanya una akili sana eh?
Nimefanyaje tena wifi?
Mfanyaje sina wifi. Akili zako nyingi kushinda zetu eh? Wewe umetoka hapa. Unakwenda kwa yule bwege mwenzio, shababi mwenzio. Hati kaka. Umeenda kumwambia kaja hapa anajitia yeye anajua sheria sana, ha? Anakuja kuchamba. Si hatuna kaka. Unakwenda kumwambia anakuja hapa anakuja kupiga mchambeni, ajitia yeye ana sheria sana. Ana sheria sana eh. Anajua sana sheria eh. Nakuuliza wewe.
Hapana.
Hapana.
Sasa hapa kaja kuchamba, kaja na mipombe pombe yake, eh? Hii nyumba inamhusu. Urithi wa nyumba hii unamhusu? Ha? Anakuja kutupangia sheria sisi? Asezani ulizani tuamogopa? Haogopi mtu. Ndio nakwambia hivi, haogopi mtu. Huna haki wewe wala hana haki kaka yako. Una wazimu wewe. Mlipanga? Mlipanga kaka yetu afe?
Hapana.
Kwa mlipanga kaka yetu afe, alafu waje kuchamba hapa, eh? Sisi ndo sisi, wengine mafisi. Sawa? Nyumba hii ya marehemu kaka yetu, nyumba ya kwetu, we huna haki. Na kuanzia leo, kwa taarifa yako, chumba tulichokupa tumekupa kwa kukuhifadhi, mpumbavu mkubwa we. Hicho chumba unachokaa cha kukuhifadhi wewe, paka mmoja mweusi, shetani wa mguu mmoja we, mshenzi mkubwa. Kuanzia sasa, niangalia vizuri kwa macho mawili, kuanzia sasa hivi, kula wewe na familia yako inayokuangalia, hicho kijicho chako kimoja unachotambia, kula mjitegemee. Sawa eh? Kula mjitegemee. Hapa kwetu mash kushnei, kila kitu sawa eh? Mwelewa? Hapa mtaondoka kuzimu. Kweupe kuzimu hakuna nyota. Hapa mtatoka. Labda sio mimi mwana mkuu, ndio nakwambia. Mwambie huyo shababi wako. Unajitia shababi sana. Unajitia shababi sana. Mwenda wazimu, mtu mzima ovyo we. Jinga mkubwa we. Unataka mumeo afe? Eh? Kaite kaka, njoo. Njoo niangalizie nyumba huku ukanchambia. Atamchamba nani hapa? Kila mtu anajua kuchamba. Kila mtu anajua kuchamba. Shenzi mkubwa we. Na hivyo unavyokoa koa. Nadhani TB. Hiyo TB. Tehe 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 tehe. Kapime utakuja kutuua. Na sasa kaka tunashangaa umemuua we. Umbavu mkubwa. Vilazi umevikalia kalia. Kaka umempeleka. Mjinga mkubwa we. Sasa unakaa tehe tehe. Kapime. Mbwa mmoja we. Kwenda hapo. Ondoka. Kagange mbele huko.
Mama Noni. Mama Noni. Eh. Hmm? Sasa hiki ndio kitu gani? Hmm? Hiki ndo nini jamani? Sikaraishana huko kuchefuana. Sasa unaumwa ndio utapika hivi kama mtoto mdogo jamani. Eh?
Nitazoa. Nitazoa, ngoja nipumzike kidogo.
Wasemaje?
Nasema nitazoa, ngoja nipumzike kidogo.
Yaani njoo zoa. Zoa, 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 zoa. Zoa. Siwezi hivi kwa macho.
Nitazoa wifi yangu.
Zoa.
Nitazoa wifi.
Bibi zoa, usituwekee uchafu sisi hapa kutukiriisha ndo kitu gani? Eh? Mimba gani kwanza za uzeeni?
Ukatiwe na nani uko ujauzito uje kutemea temea mimate hapa? Na kama una mimba hapa ukai. Tutapishe sisi hapa. Bibi zoa.
Nazoa hivi.
Zoa, utazoa saa ngapi? Mimi nataka uzoe. Tutakaje hivi jamani? Umekuwa kama mtoto mdogo wakati mtu mzima. Nataka uzoe. Hivi wewe umeona wapi? Kweli umri huo ukatoke ndani ya chumba chako uje kutapikia? Au ndio ulivyotumwa na mganga wako? Ndio ulivyotuma mama wa kaka yetu, naona bado na sisi tumalize. Ili tukanyage tena tutote matende. Tukanyage tena tuvimbe mili. Si ndio?
Sio hivyo hivi.
Bibi, ulipoamkia wewe ndo tulipotoa sio ubavu wetu. Ndo nakuambia na nakueleza. Yaani hapa warogwi mtu, hapa achawiwi mtu. Kama umezoea huko na uliwahi, kwa sababu kaka yetu sisi hakuwekewa zindiko, siko tatu tumezindikwa wote. Wote sisi tulobakia tumejizindika. Sasa unalolitafuta utalipata. Nakwambia utalipata. Mchimvi, sijapenda kuona mtu mzima kama wewe. Ah! Tu! Unakutapika si uchuro hivyo jamani. Kuchafuana. Ah!
Zoa hivi nazoa, acha nini?
Ah bwana zoa bwana zoa, unazoa saa ngapi zoa? Ah! Hebu zoa bwana. Hebu zoa zoa.
Nazoa.
Hebu zoa zoa.
Nazoa.
Zoa. Zoa. Na nikitoka nisikute. Kwa ngumi. No! Po! Uchuro tu. Na tena ninakwambia baada ya leo, baada ya leo. Nakwambia baada ya leo. Naona unamtania.
Nazoa baba.
Haya, zoa.
Nazoa ifi yangu nazoa.
Zoa. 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 Nini?
Mama mama.
Anatapikaje mtu mzima? Anatapikaje? Wewe mtoto mwanawe utapika, anatapikia vipi? Anachefua chefua.
Sasa lakini si unaona anaumwa.
Naona nini? Anaumwa nini? Anaumwa mbona hafi?
Acha nizoe. Acha noni nizoe tu.
Nakwambiaje? Mtachagua zoe nani au ndio? Lakini huu uchafu jamani, kwa nini mnatukirisha?
Lakini mdogo si unaona mama anaumwa lakini
Au ndio basi azoe au utapikia chumbani kwenu huko jamani.
ndio kumsukuma, ndio unamsukuma hivyo wakati unajua mama anaumwa.
Ah. Bwana na usinizingue mimi, umesikia eh? Usinizingue mimi. Na unakika kama mama yako. Silete ustaarabu wenu kwa paka kunyamavi kujipaka. Mimi sema pa mzoe na pazolewe.
Ingia ndani. Acha nitazoa. Acha nitazoa, ingia ndani.
Utajua. Kizoa wewe, akizoa yeye, lakini hapa mpazoe. Sasa mbona unamuingiza ndani uzoi?
Sasa mbona unasukuma?
Mbona uzoi? Zoa, zoa ndio, zoa.
Noni, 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 noni.
Nitakupeleka polisi wewe.
Noni baba.
Nitakupeleka polisi, nitakuitia mwizi wewe.
Noni, noni.
Nini?
Nitakuitia mwizi. Nini?
Wewe usinitishe, usinitishe kuniita mimi.
Pana kuhusu wewe hapa? Pana kuhusu wewe hapa?
Wewe panakuhusu.
Kwenu hapa kwenu una akili kama za mamako, mwanamume mzima kama mwanamke.
Wewe panakuhusu. Wewe panakuhusu. Wewe panakuhusu hapa.
Pana nihusu pa kakaangu.
Panakuhusu hapa. Hapa ni baba yako mimi. Kakako mimi baba yako sasa.
Kakako ndugu yako.
Babangu.
Kakako ndugu yako. Nyoo wanga wakubwa nyie. Umerisi uchawi kwa mama yako.
Mwanga mwenyewe.
Mwanga we hasidi we.
Watu mwanga, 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 mjue mwanga, mjue mwanga mwenyewe.
Na mtaondoka hapa nakwambieni.
Wewe unamjua ni mwanga macho mwanga.
Nasema nyinyi wanga.
Mwanga wewe hapo.
Tena nyinyi ukoo mzima mnajulikana wachawi wakubwa nyinyi.
Mwangalie. Eti mmekaa mnagombania mali tu mwanga, unajua mwanga?
Nyoo kwenda huko.
Wewe mwanga unamjua wewe?
Wanga mjua mamako anaruka usiku nani ajui?
Kama sio mwanga, basi mlipate.
Anaruka mamako usiku nani ajui? Na kamuua ndugu yangu.
Mnaruka wote. Umemuua wewe.
Kamuua yeye. Nyoo.
Mmekaa hapa mnagombania mali mnakuta.
Tena tutagombania kwa sababu zinatuhusu. Wewe kuhusu ndio la shikio.
Wewe inakuhusu nini sasa?
Kwanza wewe ndugu yetu.
Inakuhusu wewe mwenyewe ndugu yangu mimi.
Wewe umezaliwa huko, kwenda huko wewe.
Wewe mwenyewe sio ndugu yangu, wewe mwenyewe sio ndugu yangu mimi.
Wewe uko wetu hivyo.
Wewe mko wewe nani? Wewe ndani kwenye nyumba.
Sisi tuna mtu kama wewe.
Subiri bwana, wewe nani?
Tuna mtu kama wewe.
Wewe nani?
Tuangalie sisi, kujiangalia na wewe na mama yako.
Wewe nani? Wewe nani? Mimi ni wa mikati. Ati wewe.
Jiangalie wewe na mama yako. Waangalie mposi mpo manguruwe si manguruwe nye.
Eti pumbavu kabisa.
Tuangalie si leo. Tunajulikana mtaa mzima.
Kwa upumbavu wako.
Kila mtu anatuelewa.
Yaani wewe unajulikana pumbavu mzima kwa upumbavu wako na wenzio.
Angalia.
Yaani wewe na wenzio utapumbavu na mnajulikana.
Hata mtu paka warambi.
Eti mnajulikana mtaa mzima kwa upumbavu wenu.
Wabaya washafu. Wewe na mamako anajua alikokutoa. Nyoo ndio damu yetu unalana. Wange kwa damu yetu wewe. Ungekusikiliza sisi mashangazi zako mnalana nye.
Damu yangu mimi sio kwa damu kama wewe mtu chizi ndio damu kama wewe. Damu.
Nasemaje?
Chizi mama yako anang'ang'ania nyumba si yake.
Binadamu kama wewe, angalia unaruka kama kitenesi.
Chizi mama yako anang'ang'ania nani si yake nyoo. Wewe umetulia kama maji ya mto vile ukitia kula kama nyawe. Kwenda. Nyoni. Untishe, unanitisha mimi wewe. Mtoto mdogo wewe. Mbwa nyela leo utalala huko utakojoko. Kila kitu utafanyia huko.
Fungua mlango.
Huko huko.
Fungua mlango.
No!
Fungua mlango.
Ruka.
Fungua mlango.
Ruka.
Shangazi ndio unatafuta matatizo.
Nyo, shangazi yako mie.
Unatafuta matatizo, unatafuta matatizo, unatafuta matatizo.
Koma. Koma, sina mtoto kama wewe, koma.
Unanitafutia matatizo, unanitafutia matatizo, unajua wewe.
Koma, usinishike.
Wewe unanitafutia matatizo wewe.
Usinishike dole.
Wewe unanitafutia matatizo, unajua wewe.
Kwenda.
Wewe
Nyoo uko kaa jela hapo tena.
unanitafutia matatizo, fungua mlango.
Nye kaa jela, kuleteni maharage.
Fungua mlango.
Kulete maharage mabobo. Kuleteni ugali na samaki. We, chezea. Uko na ujui? Hii ndo gari kubwa.
Sawa, utayapata, unatafuta utayapata.
Gusa unase.
Ni muda si mrefu utayapata wewe, utayapata na utawaambia wenzio utakachokipata.
Hii gusa unase. Nakueleza.
Mbwa wewe, tumekaa kuendeleza utaeleza nini? Fungua mlango kama unaweza kunieleza.
Nakueleza. Yaani gusa.
Fungua mlango sasa.
Yaani gusa unase. Hii gusa unase.
Tena gusa unase, gusa unase unaweza wewe? Fungua mlango kama unaweza.
Gusa unase.
Umekaa muda wote nafikiri na nyamaza hapo na fungua mlango nikuone kama unaweza.
Hii wewe kelele wewe. Mbwa wewe. Nyo. Kama mwanamtaji nyewe ama mtajisaidia wachafu wakubwa. Unajijua mbwa wewe. Nyoni. Mwanamume kama mwanamke njoo kusikiria uvae.
Twende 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 twende. Toka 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 kwako wewe.
Hebu kwenda.
Anaumwa nini bwana? Sio kwa mwilini kwa siletea ujinga, toka toka.
Taratibu basi, shangazi, taratibu anaumwa.
Nimesema kwenda.
Shenzi kabisa mtatoka.
Ndio.
Anaumwa nani wagonjwa kwa mwilini mtoto ujinga.
Taratibu basi,
Twende.
Kwenda.
usisukume.
Toka. Nimesema toka. Toka.
Shangazi, sikiliza basi kwanza, taratibu.
Wana Isaya, toka. Tena ujinga unaona viatu gani? Twende. Teremka.
Kwenda.
Teremka nimesema teremka. Wagonjwa kwa mwilini wana twende bwana Isaya, bwana nyoka.
Kwenda.
Twende.
Taratibu basi.
Twende twende kwenda. Nyumba yenu mmejenga nini? Toka na mamako. Bwana Isaya, nitakukogesha maji kupe mche mmoja sabuni. Haya.
Wala hao sitaki kuwaona hapa.
Supu ya ndimu mwana kukauka nguru kukosa chumvi we.
Haya.
Bwana Isaya, mnajitia Tyson.
Haya.
Mnajitia Tyson nyie.
Haya.
Nyie Tyson, mnataka kuniumizia mtu?
Pakwenda.
Wacheze.
Twende kama.
Okota begi ondoka. Kila ifanda. Kwenda DDC.
Nendeni.
Kwenda DDC kwenye ulingo mkapigane.
Wenzako ngumi wanalipia.
Wachenzi mnalipia.
Wanaingia na haya.
Mwenda.
Chao.
Supu ya ndimu mwana kukauka nguru lokota chumvi nyie.
Muhindi kasema chao, machao, chao.
Washenzi wakubwa. Mbwa nyie.
Vijana wanalipwa na kushangaa wewe.
Umekiona kichuna hichi?
Na mshangaa.
Wewe mbwa wewe geuka, umekiona kichuna?
Yo.
Adam kuambiana akose mke. Shubwaini wewe.
Nyo.
Shenzi wa kuwa Adam kuambiana ndio mke wake huyu.
Muone vile. Na mshangaa.
Unataka kunitolea sura mimi mtoto wangu?
Hebu twendeni bwana,
Eti
Mbwa nyie.
washaondoka hao.
shangazi, sisi hatuna damu kama yako.
Shenzi wako.
Hebu twendeni,
Mbwa wewe.
Kaka mke kama wewe, na
washaondoka hao.
Nyo.
umemuoa mchawi mkubwa wewe. Shenzi mkubwa nyie.
Sojijua wewe.
Laana kumu nyie.
Na tena sisi huu ukoo mwisho.
Mbwa nyie. Msokuwa na kwenu.
Yaani huu ukoo mwisho.
Hiki kichuna. Sikiliza.
Yaani ugusa unase.
Hiki kitu mbwa nyie.
Twendeni, washaondoka hao.
Shenzi kabisa kasoro mkia.
Acha tuwachambe.
Kenge blue.
Hebu twendeni.
Paka nyie.
Nyoni mmemua kaka yetu mkapita sisi mtatuua.
Shenzi wakubwa.
Sisi tumezindikwa toka mimba zetu.
Kaolewe mwana nyoko. Kaolewe mwana Isaya wewe mwana nyoko,
Nyo.
Yaani mimi nilichokuwa nakitaka
kaolewe si una mimba nyoko.
Haya.
Shenzi.
hii nyumba kuimiliki mimi. Sasa hapa nyumba naimiliki mimi.
Hii nyumba yetu na kila kitu chetu.
Na mimi.
Twende.
Shasema.
Mbwa nyie.
Yaani mimi bahati yenu tu, mimi ningewafanya vipi?
Achana nayo na dada, achana nao.
Twende bwana wewe. Yaani hii bahati yenu, mimi nitaka niwapige kabisa.
Twende. Hiki kifaa Adam kuambiana anajua.
Wewe nini naye wewe huyu naye dada huyu anaongea ongea tu anawalealea.
Mimi nitaka niwapige.
Twende. Twende
Unawalealea tu wewe.
Kivipi na wala kivipi?
mdogo wangu.
Wewe usinitongoze, nitakupractice kwenye maji hapa.
Hakuna kelele usichanganye.
Unawalealea.
Kelele kitu gani?
Twende hapo tuchanganye.
Mnataka kuniambia nini?
Na unawalea.
Usichanganye.
Haya, wale
Usichanganye.
Labda alikuwa anataka mlisi yeye amuoe.
wameondoka. Hii nyumba yangu mimi.
Subutu.
Nyumba yangu mimi.
Labda alikuwa anataka mlisi yeye amuoe.
Subutu. Subutu.
Yangu mimi hii nyumba.
Yangu, labda ya
Yako na nani?
Hebu twende ndani.
maboksi.
Yako kwenda.
Twende ndani.
Tena nakwambia labda ya maboksi.
Una laana.
Twende ndani.
Una laana, nenda unamisa una laana wewe.
Tutauana. Hapo tutauana, labda nyumba ya kuchora sio hii.
Una laana. Suwai. Wewe una wazimu.
Nakwambia
Nakwambia.
Wewe unajua imejengwaje?
hivi, hii nyumba sasa hivi inakuwa ya kwangu, inakuwa chini yangu.
Imejengwaje unajua?
Haya kwangu.
Hamfanyi chochote.
No.
Hamfanyi chochote wewe. Mkono na macho.
Balaa mtu.
Mkono wote kitu gani?
Yangu hatufanyi chochote.
We, tena ukome ukomae.
Tena wewe ondokeni,
Mshenzi mkubwa.
Anabipu.
tokeni ndani, tokeni.
Anabipu.
Tokeni.
Wewe unabipu wewe.
Mjomba. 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 Mjomba.
Nani tena? Mjomba.
Eh.
Asante mkiambia mwatembelee watu ndio muoge mnakuja. Sasa unagonga hapo. Wewe mwenyewe mtata mkorofi.
Ah, nisikie kwa chumba chako na hichi hapa.
Chupa hichi huko sasa nini tena njoo. Mwana. Mwanjo. Hebu kaa. Kaa chini kabisa hapo.
Kaa hapo chini hapo tuongee.
Vipi tena mjomba nani?
Ah, safi tu mjomba. Tumekuja mjomba. Na matatizo huko nyumbani.
Si ndio tena vipi naona tena huyu kwa hivi dadangu na wenu ni nini tena?
Anaumwa. Mama anaumwa. Ndio tumekuja, kuna matatizo yametokea.
Ndio matatizo gani sasa usondo ndio ni hadithi kabisa.
Kuna siku juzi hapa nilikuwa mimi nilikuwa sipo. Sasa nilivyorudi nimekuta mama sio alikuwa ametapika nje kama hivi. Shangazi akatoka, kuna hasira zake sio nini. Akaja akamsukuma, akamsukuma sukuma, akamtolea maneno machafu, anamlazimisha mama azoe. Yaani hakuwa anajali kabisa mama yuko katika hali gani. Umeona? Sasa mimi nikawa nimekasirika ile hali, nikawa nimemshika shangazi, namwambia shangazi hapana, usifanye, mama anaumwa. Yeye akawa hanielewi, kila anamsukuma, anazungumza mara ndivyo. Sasa mimi kwa hasira mjomba nikawa nimemsukuma. Yaani mama mwenyewe nimkuta na garagara chini, anamsakama tu, anamsukuma sukuma tu.
Ndio vile juzi si nimepata kesi kwamba umemdunda.
Kwani unafikiri nimemdunda? Basi sijamdunda, nimemsukuma kwa sababu nikimshika mama yeye anakuja anapiga mguu, nikifanya hivi anafanya hivi. Sasa nikawa nimemsukuma hivi amwache. Mama alikuwa anaumwa naye hata pumzi ilikuwa zinamuishia hivi. Sasa sijui wamekaa wamepanga huko baba mdogo sio nani, ndio matokeo yake ametufukuza.
Yaani yule mshenzi kabisa. Tena mimi ndo nakuelekeza kabisa, yaani wewe umechelewa. Akimfanya hivyo dadangu vipi? Wewe sasa ndio ungefuata chance ungemdunda, umeshanielewa? Ungembuligisa, umeshanielewa, ukambuluku. Na mimi ningekuja hapa nikambuluku kabisa. Yule si mshenzi kabisa. Yaani dadangu mimi anaumwa tena yeye anafanya vitu hivyo kama ndio nini tena?
Nimemsukuma yani kikweli nimemsukuma, nitaka hata nimpige, lakini sasa mama ndo akawa ananizuia kutokana na hali alionayo. Sasa nikaamua tu nimuingize ndani. Akawa anazungumza pale, anatukana, akawa anazungumza maneno machafu, yani alikuwa katika hali fulani ambayo hata sijamuelewa shangazi alikuwa anazungumza, lakini ni hali fulani ambayo ya ugomvi kabisa. Sasa mimi kwa hasira tu nikamsukuma, nikataka nimpige, lakini ndio hivyo tena. Akakaa, matokeo yake ndio ametokea kutokea.
Yaani tena kumbe ndio wamekufukuzeni.
Ametufukuza yani.
Hamna tabu. Yote mambo madogo hayo. Sikiliza. Sasa si ndio mmekuja moja kwa moja.
Mjomba ndio tumekuja kwa sababu tukule tumefukuzwa tena.
Sema ndio matatizo yana taarifa. Lakini vipi mngejua? Huku ndani ndio na king'asti. Unaona shako msimatusi na king'asti ndani huko. Umeshanielewa? Yaani shemeji yako sio ndio nani? Sema nitaongea na mama mwenye nyumba. Itakuwa sawa. Msijali.
Sawa.
Umeshanielewa?
Sawa.
Na wewe ndala ziko wapi tu?
Ndala tulikuwa tunafukuzwa pale, nikawa nimeingia kwenye tope zikawa zimekatika. Ndala zenyewe zile type sio nzima na nini.
Umesha vipi wewe umeacha? Wewe utachaje ndala wewe?
Sijaacha, zilikuwa ni mbele mbele huko, nimejaza tu kwa sababu hata ilikatika moja baadaye katika nyingine nikaamua tu niache.
Ah, nini zile pale ulizounganisha unganisha.
Zile nilizounganisha na waya waya chini.
Sasa unaunganisha waya hata ukiweka taa itawaka, sikia sasa. Ah, sikiliza, njoo mnyanyue.
Sasa mjomba, wewe si umesema uko ndani una king'asti tena?
Huyu mwanamke tu mimi nitamuelekeza, ataelewa. Mlete. Umeshanielewa?
Haya.
Ah. Wewe ukae vizuri tunaanza kuona ndio ujanja.
Taratibu.
Nini tena angalia?
Niache tu, niache.
Toba. Safari yangu mbona mbaya sana. Ehe, ulivyokutana na mdogo wangu umemwambia nini?
Mwambia nini wifi?
Bado unaendelea kukataa? Hujamwambia wote kuhusu swala mahakamani wewe? Mchawi mkubwa wewe. Wewe mwanamke mbona mchimvi sana wewe? Sasa hilo ulilolichokoza hilo utatafuta njia ya kulimaliza. Shetani wa mguu mmoja.
Mama. Mama. Vipi?
Vipi?
Safi.
Mekucha?
Kocha tena hiyo. Moja tena lindo leo, damu yangu.
Ah.
Damu yangu.
Kiusingizi unanipitia. Unajua hali ya hewa na uchovu.
Ya, ni kweli. Nimekuachia pale kwenye meza.
Haya.
Acha niwahi tena maana yake da. Jana yule mwenzangu kachelewa kweli yani. Yaani kulinda saa 12 alfajiri, saa 12 hadi saa 12. Yeye anakuja saa 2. Kwa hiyo mimi namlindia masaa mawili. Ukitoka bosi analalamika. Na hapa nimebeba na uniform zake ziko huko. Yaani hana hata moja analijua. Analewa huyo. Akija analala tu.
Kama mjomba wako.
Afadhali hata mjomba kuliko mlinzi aliyopangiwa na hivi sasa hivi. Yaani zamu yangu mimi, zamu yake kikweli namlindia mimi. Sababu anakuja saa 2. Kuondoka na saa 11 naambia nakaa mbali.
Noni? Samahani, hebu kaa kidogo nikwambie kitu.
Mama wewe. Yaani nimekaa hapo muda wote tunaongea unacheka cheka tu. Naondoka noni? Tena utanichelewesha bure.
Kichwa kina mambo mengi mwanangu, kichwa hiki usione hivi.
Analalamika yule nikifika basi sijachelewa mimi, nimechelewa mimi. Kama ungemjua siku moja uone ninachokisema.
Jana nimekutana na shangazi yako. Bi mdogo. Wakati naenda hospitali kuangalia presha yangu, nimekutana naye kuniona tu kama aliona mbogo. Ghafla kanijazia watu.
Kwa sababu gani?
Eti anadai sisi wewe unaendeleza ile kesi kule, unazidi kuifufua ile kesi kule polisi.
Mbona vitu vingine vinachekesha? Nani kaendeleza hiyo kesi?
Ndio nashangaa mimi mwenyewe nimemwambia bwana mimi hilo swala mlilosema si hilo, basi naam nimeishi hapo hapo.
Vile vitu vingine vinachekesha sana. Yaani vinachekesha kwa sababu kama wewe uko hapa, mimi kazini unavyojua muda gani napata kwenda kufufua hiyo kesi? Naanzaje? Namalizaje?
Mimi ninawashangaa ujue. Yaani tumejiepusha, tumetoka pale lakini bado wanatuandama. Sijui anataka nini.
Sasa mama, cha kufanya mimi ninachokiona, kama kuna uwezekano, na naomba uwezekane, umfuate tu au umfuate umombe radhi yaishe.
Mwanangu tuombe radhi.
Hey.
Sasa kwa lipi?
Mama, kwani wewe umefanya kweli?
Sijafanya ndio maana nashangaa.
Mimi nimefanya kweli? Sasa kushuka tu vitu vingine mbona vidogo kujishusha? Kwa sababu mamangu nakwambia hivi hili swala unaweza kaona labda mimi naongea tu, lakini nawajua wale. Na wewe mama unawajua wale. Mmoja wanakuja wote. Hawezi jua kwa unazungumza nini mpaka kuja kukutana naye barabarani kujazia watu kama hivyo unavyosema. Unafikiri kukutana nao wawili watu wanaweza kukupiga wale. Na yeye tena mgonjwa inakuwaje tena? Sitafuta mengine hapo.
Hilo swala unaloliongea mwanangu ni zuri. Lakini kirahisi rahisi tu kaombe watu radhi bila sababu mwanangu. Hata mjomba wako unajua hata unielewa.
Kwani mjomba wewe umemwambia?
Anajua.
Wewe mjomba, mama usikupe tabu. Mjomba yule mimi namjua. Na wewe unamjua. Cha kufanya tu limalize yaishe. Yeye asikie umeshamaliza ameshakucha tuishi kwa amani. Mbona vitu vingine vidogo? Tumeshasahau mangapi maana amepita na tunaendelea kuishi. Ije kwa hili. Kujishusha sometimes sio mjinga.
Shushe tu mama yangu, tuyamalize yaishe, tuishi kwa amani.
Haya, kazi njema.
Undi akipita mwenye kahawa uniitie.
Mbona?
Mimi huku simuoni.
Hapo kawa. Tena umetoka.
Huyu fundi naye ananiringia kama nini? Sio ufundi mdogo hapa, namwambia ukipita kule mwenye kahawa anitie.
Wadogo zangu. Hivi kuhusu swala hili inakuwaje? Kuhusu hili swala inakuwaje?
Tunatakiwa tulijue mapema, tujue jinsi gani tunalimaliza.
Hilo nalo neno. Nimekutana naye bibi. Anajifanya kama hajui chochote, hajui kinachoendelea, na mimi kama mbia nani mimi? Labda sio Chiku mimi.
Hajui chochote.
Nikasema labda sio Chiku mimi, sikuopoi.
Anasemaje? Ajui nini? Ajui nini? Yes, kalianzisha. Kalianzisha. Basi kama kalianzisha, atajua sisi tutamaliza vipi. Atauona mziki huu. Atajua kama sola au ya kawaida.
Nakwambiaje dada? Nimemwambia alomtwika ndo atakayemtua, sio mimi. Kama yeye anajifanya mwari mwarikwa, na mimi pia somo yangu nimwambia aliingia pori. Sikuopoi, nimefundwa usungo sina.
Wewe wakuthibitishia yeye hajui.
Bibi we, kauza zaidi ya dagaa. Nikamwambia wewe sikuopoi unalo. Na unadhani hajui.
Chiku, mimi ninachosema dada yangu. Ninachosema jamani, yale yale. Kumfuata yule mwanasheria, maana mambo yenyewe yameshakuwa sasa yako karibu, tarehe ya mahakamani ndio kama mnavyojua iko karibu sana.
Ndio maana yake.
Zimebaki siku chache.
Kama unavyosema mwanasheria ndio kucheza naye.
Kaka analijua hili swala.
Wewe naye kazidi kukaa nyuma nyuma tutamwambia.
Mimi ndo nawaeleza. Unasikia dada zangu? Yule mwanamke sisi hatujui. Na niliwaambia mapema yule mchawi. Si kaka alimchagua usiku. Kweli mbulu kumlomo lakini mchawi yule mwanamke. Niamini. Bwana fundi muite.
Maana ni kama vile umezulumiwa.
Sio kama nimedhulumiwa, nimedhulumiwa. Kwa sababu mimi nilivyompata yule bwana, nimemkuta anakaa chumba cha kupanga. Kitanda anacholalia Mungu ndo anajua. Lakini baada ya kunipata mimi na tukafunga ndoa, pamoja amesema ndoa haitambui kwa sababu nimemtoa kwenye dini yake. Lakini tuliamua kuishi mimi na mwenzangu. Tumejenga nyumba kwa muda mfupi. Tumenunua vitu vingi tu, kiwanja na vitu vidogo vidogo. Kitu.
Hizo mali mmechuma pamoja. Na hata kama wao wanasema wao haitambui ndoa, wao sio serikali. Sawa. Kutakuwa kuna kitu anakitumia cha ujanja ujanja. Sasa mimi nitakusaidia na haki yako utaipata. Sawa mama?
Tusaidie mwanangu.
Nitakusaidia.
Haya, asante, nitashukuru. Kuna hao mashangazi zake, zile sura zao zenyewe ukiziona unasema hapa kazi ipo. Na babake mdogo. Mwanangu mimi nimenyanyasika, usinione hivi mimi. Nimenyanyasika mimi. Utu uzima ule uliokuwa nao mimi napigwa. Natukanwa kama mtoto mdogo mimi. Hata kufa kwa mume wangu. Kufa kupotea, kwa mimi asingenikuta mambo kama haya. Mwanangu leo shule imemshinda pale alipo kama mlinzi, makamu yale analinda analinda. Anasulika na majambazi usiku wa manane.
Usijali mama. Usijali, mimi nitakusaidia, sawa? Usijali, sawa?
Tasaidia mwanangu. Pesa mama. Pesa mwanangu itakugharimu.
Wala usijali. Sawa?
Nitashukuru. Mungu akubariki mwanangu, akupe nguvu.
Usijali. Usijali, sawa?
Asante. Asante mwanangu.
Usijali. Pole sana.
Mungu ndo mwamuzi.
Usijali.
Nani dada?
Oh.
Haya. Vipi kwema huko?
Kila tulichoongea vile vile.
Nini kinaendelea?
Vile vile sawa, hata kila kitu kimeenda sawa, hata kwenda tofauti.
Bi mdogo. Bi mdogo. Dada.
Vipi dada, kwema, mbona mnanitisha?
Ah, kila kitu hataki kwenda tofauti, imekwenda sawa vile vile kama tulivyoongea.
Eh?
Kila kitu kimekwenda vile vile kama tulivyoongea.
Jamani, kwema, mbona mnanitia wasiwasi? Mbona kama mna sura za misiba nini jamani? Nini kimeendelea au ndio vile vile? Bila bila.
Yaani mimi kinachonishangaza, kamjuaje mwanasheria wetu? Yaani hicho tu.
Hilo dada sio swali, hilo jibu. Wale wanasheria wanatafutwa tu. Lakini mimi yani nataka yani sijui hata nilipambanue vipi. Kwa hela gani yani? Ndio ninachotaka kusema. Waliokuwa nayo wao mpaka waweze kumpata. Kwa hela gani?
Wewe ulisema, nakumbuka maneno yako, yule mwanamke mchawi.
Naliona lipo hilo. Maanake uchawi si unazidiana.
Dada, unajua amenichanganya mimi kwa hili kiukweli kabisa. Sasa hey, yani hata sijui niseme nini. Sijui. Mbona tumeamuaje sasa? Eti.
Vipi huko? Mambo yakoje huko?
Mambo mabaya kaka.
Baya, ubaya wake kiaje labda.
Yule mwanasheria wetu mdada yule kamchukua yeye ndo mwanasheria wake.
Ha?
Yaani kinachonishangaza, kamjuaje mwanasheria wetu? Yaani hapo mie.
Na walikutana kutana vipi?
Swala la kukutana kaka, wanasheria wale ni wasomi na wako kwa ajili hiyo yani ya kusimamia kesi za watu. Umenielewa? Kwa hiyo mtu yoyote anaweza kumpata mwanasheria. Mimi hilo alinitia mashaka. Ile senti, hiyo senti wameitoa wapi? Mpaka wakampe yule mwanasheria hela akawasimamie wao. Hicho tu. Mimi nimevurugwa. Wamenivuruga. Sasa mbona tena unaondoka mwenzetu?
Hizi habari sio nzuri.
Ha?
Hizi habari sio nzuri hata kidogo.
Jamani, tumbo jamani. Tumbo jamani.
Sasa kama kila mmoja wao atachukua tumbo, wewe kaka utasema habari sio. Kwa mimi na bi mdogo tunafanyaje? Mimi nimevurugwa. Wamenivuruga. Sasa mbona tena unaondoka mwenzetu?
Hizi habari sio nzuri hata kidogo.
Sasa kama sio nzuri, tunajadiliana wote, kama mbona toka kwa mwanzo tunajadiliana wote.
Yaani hapa nilipo nimevurugukiwa kabisa kabisa.
Kaka.
Chiku. Ndugu wangu Chiku.
Na ndio imepangwa lini hiyo tarehe tena kwenda tena?
Anajua. Anajua baba.
Ndio huyo anapiga.
Chiku, naamini maneno yako.
Halo.
Yeah.
Naamini maneno yako uliyosema kama yule mwanamke mchawi.
Mimi nilikuwa naambia mimi na watu kichwani.
Uchawi na hivi ni kuzidiana jamani.
Mimi nasemaje? Mimi nilikuwa namuona yule wifi usingizini, mara ananikaba, mara ananitisha, mara aje kawa vampire. Mimi najua, ila nikiwaambia mnaniambia mimi na mdomo, si mimi na nini. Acha tu hii, mbona hii rahisi? Bado hawezi kuchukua hii. Hii mali ya kaka yetu, mali yake. Yeye aliitwa hapa kuja kuolewa, kuzaa, aende. Haya, kashakunya nini anachotaka? Eh? Nini?
Mchawi.
Lakini mimi nasema mchawi. Yaani hapa tutapambana. Hii ataona kama pana yule mtoto wetu amleti. Na yeye hataki aende kwa mama yake, lakini kikibanda watu achie.
Kuna chai kwenye chupa?
Nakutiana majini. Labda nikuchemshie dada yangu. Wala hata niweza hata kupika hiyo chai.
Na mimi si niite walimu.
Alafu Chiku, ina maana yule babu katuongopea.
Yaani Babu gani? Babu gani dada?
Si yule babu pale kati pale tulipokuwa tunakwenda.
Nani?
Si yule pale kati.
Yule bingwa mie?
Eh.
Leo si alikuwa anamtaka dada. Mimi sikuwa ananikogesha, ananipapasa, mimi nataka ujinga huo.
Wapi?
Nikamwambia usinipapase mimi.
Wapi?
Anaruka mara afafa hivi. Dawa gani? Akwenda.
Kwa hiyo uko makini.
Ah,
Kumbe ndio maana tume
Bwana kaka nini lakini kaka bwana mimi unanivuruga sasa hivi.
katibua kweli yani.
Yaani mimi nafurahi kwamba nyinyi ndio mnavyofanywa hivyo.
hata wewe mjinga nini?
Dawa ndio
Mpe dada.
Kwa nini kuzipokea uwezi?
Dada si uzichukue.
Unaogopa nini? Unachogopa kuchukua hizi dawa?
dawa ndio hizo, matumizi yake kama nilivyokueleza.
Unaenda unaogea kutwa mara tatu, maji yake mnaenda kunani makaburini, kufukia makaburini.
Tunaenda ina maana kufukua na kumwagia yale maji au kwenda kumwagia kwenye kaburi moja.
Unaenda kuchimba shimo, mnamwaga pale, mnafukia.
Alafu tunamwagia pale na tunafukia. Na nazo umesema tunavunja njia panda, njia panda kubwa.
Njia panda kubwa, njia panda kubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hii samani anaweza kaenda yeye dada tu, au maana kuna kaka yetu alafu kuna mdogo wetu hapa hajafika. Lazima twende wote au?
Unauliza nini? Hizi zenyewe umeshindwa, alafu unauliza wewe unaweza kwenda, nitaenda mimi mwenyewe peke yangu, nitaenda kumchukua Chiku, nitaenda naye. Wewe hapa umekataa.
Sasa mimi nimekataa dada wakati nimekushikia pochi yako.
Ukishikia pochi sasa sana dawa, ukishikia pochi ndo nini? Ndo umechukua dawa. Mimi sio nimeandikiwa kufa peke yangu, lakini kama ndo mali ikiandikiwa basi wote tutakuwa kimbele mbele. Wa kwanza wewe. Si nyumba ikipatikana na mimi nimo. Lakini kwenye kazi hapa kufanya mimi ndo nimeandikiwa kufa. Muone kwa hapa penyewe unakataa. Kwa hiyo nazi ndo utaweza. Tuachie sisi mimi na Chiku. Ikitiki hapa tuko wote. Kwenye dawa kuyo. Baba asante. Inshallah.
Tunaenda.
Odi.
Karibu. Mama. Karibu.
Asante.
Karibu mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, vipi?
Ah, salama.
Mbona uko hivyo sasa? Unajua leo ni siku ya mahakamani mama, na saizi muda ushaenda.
Najua mwanangu, lakini nina mitihani.
Nini tena?
Kaka yako mwanangu tangu jana hajarudi. Tangu alipoondoka siku ya juzi kuamkia jana. Mpaka dakika sijamtia machoni. Kazini kwake sipajui. Sina wa kumuuliza mpaka sasa hivi. Yule rafiki yake Jumbe anayesoma naye simjui tena kukaa.
Kwa tunafanya?
Sijui la kufanya, mimi nimechanganyikiwa tu hapa nilipo. Sijui pa kuanzia wala pa kuishia.
Sasa tufanye hivi, twende mahakamani mimi na wewe, kwa sababu wewe ndo mshtaki mwenye kesi. Tukishamalizana na mahakamani, alafu tutajua tunafanya nini kumtafuta.
Siwezi mwanangu. Siwezi kwa sababu hapa nilipo na nguvu sina.
Sasa mama, nyinyi ndo washtaki kule ambao mnasimama kule.
Mimi naomba mwanangu unisaidie, wewe si wakili? Wewe ndo wakili mwanangu. Naomba sikanisimamie, usikilize kitakachoambiwa, kitakachoelezwa, yani chochote kile bwana popote atakapokuwa iwe tu mwanangu. Mimi nazidi kuchanganyikiwa. Sijui hapa alipo mwanangu kama amekufa au sijui kama amepata matatizo gani. Sasa mimi nitakuwa na nguvu ya kutoka kweli.
Mambo ya kufa tena yametoka wapi?
Mimi nachanganyikiwa. Ili halijaisha linakuja lingine. Ili halijaisha mimi nitakuwa mtu aina gani jamani?
Basi ngoja mimi niende mahakamani peke yangu. Sawa? Niende nikamalizane na mahakamani alafu nitarudi tujue tunafanya nini kuhusu mtoto, sawa?
Haya, wewe nenda, atakavyokuwa popote iwe hivyo. Mimi sina hata kusema sasa hivi, nishachoka. Yaani naona dunia yote inanielemea mwanangu.
Sawa. Ngoja mimi niende mahakamani nitarudi.
Haya mama. Haya.
Haya, uache kulia sasa, una uchungu.
Mama vipi?
Eh?
Una taarifa zote za Noni?
Salama. Hapana. Wewe umezipata?
Nimesikia amekamatwa amepelekwa polisi.
Tatizo gani tena mwanangu jamani? Jamani.
Nasikia huko kazini kwao huko kuna mambo yametokea, sasa ndio amempeleka polisi. Lakini mambo iko salama na iko vizuri, lakini basi acha mimi nimfuatilie afu nitajua kupata taarifa.
Hapana mwanangu. Sijui tatizo lilompata mwanangu. Inabidi tufuatilie wote.
Mama, kwa hali unao utaweza?
Ah, naweza mwanangu.
Basi twende haraka mama, maana mimi tuwahi tujue kuna nini kimetokea huko.
Mama, sasa mama unalia nini?
Mwanangu yanazidi. Yanazidi mpaka yanaumiza eh?
Hata kama mama, lakini sio jambo la kulia tena. Mambo tu ya kumwachia Mwenyezi Mungu na kufanyaje?
Sikiliza nikwambie dadangu. Tuwe tulia tu tena. Nimeshasikia. Usiendelee kulia kwa sababu wanasema alopita sio ndwele tugange aja. Wewe tulia tena, shukuru Mungu tena.
Kaka, sio yani nalia kwa uchungu kaka yangu, nakumbuka mengi, eh? Tuko peke yetu mimi na wewe kama jicho. Hata yule kutupa ushauri hatumpati. Eh? Kila jambo linatufikia sisi, kila jambo baya linatufikia sisi. Hivi tutakuwa geni nani?
Tume na kupoza machungu, mimi nalielewa hilo. Sisi hatuna ndugu, sisi tunanyanyasika, lakini ndio utulie. Yote mitihani ya Mungu wewe. Umeshanielewa? Wewe tulia tu.
Ni mtihani tu ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Sio wakati wa kulia tena, kunyamaza na kumshukuru. Utafanyaje unafikiri? Usikia mamangu? Nyamaza, usilie, nyamaza.
Kubwa hapo ni kumwomba Mungu. Mungu uko pamoja na sisi, yote mitihani. Umeshanielewa? Kwa hiyo
Ni kweli yani, kaka, yani sio wakati wa kulia. Tuomba tu Mwenyezi Mungu.
salama tu. Karibu.
Karibu, karibu mama.
Karibu kaa hapa.
Asa, mjomba.
Karibu.
Karibu mwanangu.
Karibu tu, usijali.
Karibu sana. Shikamoo.
Karibu.
Mambo. Vipi?
Salama tu.
Karibu.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi naendelea vizuri. Naendelea vizuri kabisa, tofauti na mwanzo ule.
Yaani sisi wanadamu, kuna watu tuna roho mbaya. Hatuna hata utu.
Wewe acha tu.
Kwa ameshindwa kabisa kukuelewa.
Ameshindwa kabisa kunielewa. Si unajua binadamu sisi tuna kila mtu na anavyofikiria vile.
Kama mabosi hata huruma hawana. Eh? Kampeleka kule ndani hata kwenda kumuona kashindwa. Pesa zote anazodai anazomdai huyu, yani sijui tufanyeje. Sijui yani.
Usijali, ataisha.
Eti sasa sikiliza nikuelekeze. Sisi tumeshakubaliana kwamba hizo mali si tutatoa wala ina neno. Sema ndio vipi hiyo kesi maendeleo yake yanaendelea?
Nimekuja na habari njema.
Eh?
Ndio.
Na habari nzuri sana kwenu kwa siku ya leo. Tumeshinda kesi.
We.
Mwanangu unasemaje?
Tumeshinda kesi.
Nashukuru sana dada, nashukuru sana.
Yaani mali zenu zote mmerudishiwa. Kama mlikuwa na nyumba, viwanja, yani chochote kinachowahusu mmerudishiwa.
Kweli dada?
Nilimwambia mama tutashinda kesi.
Nguvu ya mtu, nguvu ya mtu mwanangu ngumu.
Yaani dada ubarikiwe sana, ubarikiwe.
Nguvu ya mtu ngumu, nguvu ya mtu ngumu, eh?
Yaani umetoka kwenye mifupa ya binadamu, Mungu akuzidishie.
Nashukuru sana dada, tunashukuru sana sana.
Amina. Haya.
Mungu akubariki sana.
Mwanangu, mali zetu leo zimerudi.
Msijali. Mama, mali zako zote umerudishiwa. Si nilisema nitakusaidia.
Nashukuru mwanangu, Mungu akubariki
Mali zako zote zimerudi.
Nashukuru sana.
mwanangu.
Yaani mimi cha kukupa sina, lakini ngoja kwanza nikuletea hata Fanta kwanza. Tajilinda ngoja. Ngoja hata nikuletee kwanza.
Mami dada, tunashukuru sana, Mungu akubariki.
Haya, msijali.
Sasa mama tena baada ya kufurahi tena unaanza tena chibu na
Hamna mwanangu, wewe nilikuwa nalia si leo jamani, nimefurahi.
sasa mbona unyongeka tumeshasikia hizo.
Yaani nimefurahi, yani sina la kusema, yani siamini.
Nashukuru sana dada. Nashukuru sana. Mama.
Mungu mkubwa mwanangu, Mungu mkubwa na uvumilivu mzuri.
Sana.
Nashukuru sana dada, Mungu ambariki.
Eh?
Sio mjomba na mjomba eh!
Usijali. Nilisema nitakusaidia.
Wewe mjomba!
Sina cha kukulipa. Mungu anataka kulipa.
Mjomba eh! Vipi tena mbona unachelewa? Vipi tena mjomba tena?
Si yule dogo yule chogontigo yule amefunga duka tena.
Sasa duka liko moja kaka. Singechukua duka lingine.
To duka moja vipi? Pale mimi ndo nachukua malikauli sasa. Hapa tokunisa cha tajero sina ndio pale.
Sasa mchekani mjomba wako naye.
Amenifurahisha. Kwa sababu mjomba kainuka kwa mbwembwe hapa, anakupata Fanta.
Mkopeshe basi.
Nikopesha wapi? Sikainuka kwa mbwembwe amenifikia naye.
Asa hizo sio vitu vya kucheka mjomba. Sasa ndo unanicheka vipi? Yule chogontigo ndo amezingua. Umeshanielewa? Ndio mimi nachukua kwa malikauli. Usijali bwana. Leo mkosa vidogo hata kesho utapata vikubwa. Usijali bwana.
Mjomba, unajua ulipoinuka hapa mimi ndo unanifurahisha kwa sababu umeinuka kwa mwembe unaenda kufuata Fanta. Kumbe Fanta yenyewe unakopa.
Sasa mjomba, mbona unacheka wewe mbona tena?
Vibaya kumcheka mjomba wako hapa.
Mjomba noma sana unajua. Kuna siku aliniganisha pale hivi hivi. Stand by. Nikutana kanga na msubiri hapa. Nakuja. Kimoja.
Sasa vipi tena mbona unanicheka tena?
Sikucheka. Mimi hiyo Fanta umeiweka au una hela? Kumbe unakopa.
Mkinicheka mimi nitaingia unyonge. Sikilizeni yule chogondigo ndo amezingua.
Mbona hamjatimia? Bi mdogo yuko wapi?
Bibi mdogo ana kitchen party. Ana kitchen party, yeye ndo kafunga sare, kwa hiyo atarudi usiku, lakini kabla hajarudi tutampatia habari.
Sawa. Kwa hiyo ndo kama hivyo nilivyowaambia ifi zangu, shemeji yangu, wala asiondoke mtu.
Lengo kuu mimi la kuwaiteni hapa wifi zangu, shemeji yangu, mimi ni binadamu, sijakamilika. Nanyi pia ni binadamu na naamini kabisa hamjakamilika. Mimi kitu kikubwa nilichoiteni hapa siku ya leo, nataka tuzungumze tu kuhusiana na hili swala lilotokea, lakini nia yangu na madhumuni yangu, ndugu zangu, nyinyi ni ndugu zangu, tumetoka mbali. Mimi ni binadamu mwenzenu na nyinyi pia ni binadamu wenzangu, sawa? Najua ni shetani amewapitia, lakini kibinadamu lazima tukae tufikirie. Kikubwa hasa ninachoomba mimi, kusameheana. Naomba tusameheane. Kutoka kwangu mimi nimewasamehe leo duniani mpaka ahera. Nimewasamehe mdomoni mpaka moyoni mwangu, roho yangu nyeupe. Niko radhi na nyinyi wifi zangu na shemeji yangu. Wala msiondoke. Hapa kwenu, kwetu, tuko pamoja. Najua mnajiuliza kwa labda mlivyoondoka hapa mimi mmenifukuza, sina mbele sina nyuma, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kila binadamu akosi mstiri. Nimetoka hapa nimepata mstiri, amenistiri, nimekaa kwake kwa vizuri tu, akanisaidia kunitafutia wakili, maskini ya Mungu, eh? Na hatimaye kuja kushinda kesi. Yote mimi naamini ni mipango ya Mungu.
Wifi.
Eh? Mimi mbona nilishawasamehe ndugu zangu? Mimi nimewasamehe, nimewaambia nimewasamehe kutoka duniani mpaka kesho kwa Mwenyezi Mungu.
Wifi,
Oh.
mimi nguo zangu nitakuja kuchukua siku nyingine, naomba niondoke.
Sasa wifi maamuzi unayotaka kuamua wewe, mimi ndo nitakuwa siko radhi. Siko radhi na maamuzi yako. Kweli. Mimi naomba tuishi kama zamani. Nimewaomba, niko chini ya miguu yenu jamani.
Siwezi kukaa wifi.
Mimi bwana siliafiki hilo swala wifi. Hata kama unataka kuondoka, kwanza kaa ujipange. Unataka kupata hifadhi yako mwenyewe, ukiamua kuondoka ruksa, simkatazi mtu kuondoka, lakini nisingependa muondoke. Napenda tushirikiane kama zamani jamani, eh? Nawapenda sana wifi zangu.
Nakupenda.
Shemeji, yani shemeji nakupenda zaidi ya kaka yako. Nakuomba shemeji yangu kuwa free, yani jisikie huru. Msikae mkanyongea hivi jamani, mnanitia unyonge na mimi, eh?
Noni. Tusamehe.
Nani ameshawasamehe mbona jamani, mbona mnamtia unyonge tena?
Shangazi, nisamehe.
Sijali shangazi.
Wifi usilie, wifi mbona wifi sasa unakwenda kwingine jamani huko, eh? Wifi mtanikumbusha mbali wifi jamani.
Shangazi, nyamaza, usilie, unalia nini? Eh? Shangazi nyamaza, amekwisha tu, usilie.
Ah, mbona kawaida jamani, kawaida.
Usilie shangazi yangu, usilie.
Mwenyezi Mungu anakuambia samehe. Labda kosa langu basi kuja kuwaombeni wifi zangu tushirikiane, labda ndio nimefanya kosa.
Shangazi, usilie shangazi.
Tumewakosea.
Hamsijali wala msikumbuke hayo jamani, mimi naona yote yamekwisha, yote yalipita tu.
Shangazi usilie sasa, unalia nini?
Tenda makubwa sana.
Hapana wifi bwana, usifikirie huko, usiende huko wifi yangu.
Hamna. Shangazi usilie, usikie? Nyamaza.
Dunia ni mapito tu wifi, mimi siwezi kumfukuza mtu hapa wala kumnyanyasa mtu wifi yangu. Mwenyewe alojenga hii nyumba iko wapi? Ameshatangulia mbele zake, ameacha gofu hili.
Shangazi usilie.
Na sisi tunapita.
Usilie, nyamaza, usikie. Haya, amepita tena shangazi yangu, usikie. Wala usilie, kuwa na amani. Hapana shangazi, usilie.
Wifi.
Wache walie, hao walioyafanya ni makubwa sana.
Nakubwa gani? Usijui vipi? Wewe si ndio umetutuma sisi, umesema tuna midomo tuachambe. Baada uombe radhi umekosa unaleta maneno mengine hapa. Madongocha vile.
Kwanza tumeambiwa tuingize mabegi ndani.
Asante.
Wifi ingieni ndani jamani. No, ni waingizie niachie tu nani, nitaangalia basi kama nitakaa kule au chumba chochote. Popote bala waingize ndani mwao, nani kwenye vyumba ni waekee tu. Msijali.
Asante.
Haya, asante.
Asante.
Haya, msijali sana. Sana.